Historia imeandikwa kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, mashindano ya CHAN yakifanyika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni ushirikiano wa nchi tatu: Tanzania, Kenya, Uganda. Tanzania na Watanzania walifurahi timu yao ikibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso kwenye mechi ya ufunguzi. Ufunguzi ukifana kweli kweli. Mimi naitwa Elia Solomon, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Nipo na Majuto Omar kwa ajili ya kukupa kile ambacho tulikishuhudia kwenye mchezo wa ufunguzi. Majuto, kiufundi Stars ilifanikiwa wapi kwenye mechi ya jana?
Naweza kusema Stars imefanikiwa kiufundi zaidi kutokana na kwanza maandalizi walivyofanya. Unajua kwamba timu yetu hii ya CHAN, ukiangalia most of the players ambao wameshiriki, kwa mfano kwenye mechi ya jana, ni wachezaji ambao wana exposure kwenye michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Ukiangalia kikosi kwanza kilichopangwa jana, ukimwacha kipa Yakubu ambaye anacheza JKT Tanzania, wachezaji wote wa ndani wamecheza michuano ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa ya Afrika. Ina maana kocha, ukimwacha Yakubu ambaye ni JKT, lakini ukiangalia kuanzia namba 2 mpaka 11 ni wachezaji wametoka timu ya Yanga na Simba na Azam, timu kubwa ambazo zina uzoefu wa kimataifa na wachezaji wamecheza michezo mingi. Ukiacha michezo ya CAF Champions League, ni wachezaji ambao wamecheza timu ya taifa kwa muda mrefu. Ukiangalia Idinado amekuwa mchezaji ambaye ana uzoefu, Kapombe, Mudathiri, Kagoma. Kwa hiyo ni kocha aliangalia wana jukumu gani mbele, ni gumu, na Watanzania wanataka nini, ndio maana amechagua kikosi ambacho hakitamwangusha. Kwa hiyo uzoefu ambao tumepata kwenye ligi ya mabingwa, ligi ya yani kombe la shirikisho, ndio ambao umetufanya tuweze kufanya vizuri zaidi.
Miongoni mwa maeneo ambayo yanazungumzwa ambayo yalikuwa vizuri kwa Stars ni pamoja na eneo la katikati ambapo Yusuf Kagoma, Mudathiri pamoja na Faisal Salum. Unaona ni injini ambayo pengine inaweza kutufikisha mbali katika mashindano haya kutokana na kile ambacho alikifanya kwenye mechi dhidi ya Burkina Faso?
Huo ni mtazamo ambao Watanzania wengi na mashabiki wa soka, makocha, ma technical advisors, hilo ndilo wanalofikiria kwa sasa. Hata mimi naungana nao kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba wachezaji, kwa mfano umemtaja Mudathir, Faisal, Kagoma. Kagoma ni mchezaji ambaye mbali ya kupata uzoefu akiwa na Simba, lakini amepata uzoefu pia akiwa na Singida United wakati huo, au Singida Black Stars ya sasa hivi. Ameshiriki kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho akiwa na Singida. Ukizungumzia Mudathir na Faisal, ni wachezaji ambao ukiangalia uwezo wao hakuna mtu anatilia shaka, kwa sababu ni wachezaji ambao mbali ya kushiriki Zanzibar Heroes, kushiriki vilabu vikubwa na timu ya taifa, wamekuwa na mchango mkubwa sana katika timu zao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba utatu huu, na si utatu peke yake, yani utatu huu uwepo na waongeze bidii, kwa sababu mimi siangalii sana jinsi tulivyoweza kuzuia pale katikati ya uwanja, lakini nimeangalia jinsi gani tulivyopata nafasi, na hasa kwa wachezaji wawili, simzungumzii Kagoma hapo, namzungumzia Faisal Salum na Mudathiri, ambao wao wenyewe mbali ya kuwa ni wachezaji ambao wana jukumu kubwa la katika eneo la kati, lakini wamekuwa wakisaidia kwenye mashambulizi. Mudathiri amekosa nafasi mbili za kufunga, Faisal Salum clear chances kama ni tatu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni utatu ambao mimi naamini kwa muundo huu wa uchezaji wa kocha Hemed Morocco na technical bench lote la timu ya taifa, naamini tutafika mbali zaidi.
Abdul Suleiman Sopu anafunga bao la kwanza kwenye mashindano haya ya CHAN. Performance yake licha kwamba ilikuwa ni kwa mkwaju wa penalty, lakini nini ambacho ulikiona Majuto kwa namna ambavyo alikuwa anashirikiana na Clement Mzize?
Sopu, uwezo wa Sopu hauna mashaka kila mpenzi wa soka. Sopu ni mchezaji ambaye ni mfungaji, Naweza kusema tukiacha kwamba amefunga kwa njia ya penalty, lakini ni mchezaji ambaye ana uchu wa kufunga katika kila mechi anayocheza. Nikirudi nyuma katika fainali ya kombe la shirikisho la hapa Tanzania, ni mchezaji ambaye amefunga hat-trick dhidi ya Yanga, unakumbuka? Amefunga hat-trick kwenye fainali, japo ndio timu yake haikutoa ubingwa akiwa na Coast, lakini ameonyesha kwamba ni kila akiwa katika eneo la hatari. Hata mechi ya jana kuna baadhi ya vitu tu ambavyo labda vya kiufundi alivikosa kuweza kumalizia clear chances ambazo alikuwa amezipata. Kwa hiyo naamini mbali ya historia hii ambayo ameiweka kwa Tanzania, kwa sababu historia ni kwamba ni mechi yetu ya kwanza kushinda kwenye michuano ya CHAN tokea 2009 ambao tumeshiriki na hii ni mara ya 4. Lakini historia ambayo imewekwa katika uwanja wa Taifa tukiwa waandaaji wa michuano hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama ataendeleza bidii zaidi kwenye mechi zijazo, tutaona anafunga zaidi ya pale ambapo tulichofanya jana.
Bahati nzuri Majuto, tumeiona Tanzania ikicheza mechi za kirafiki mbili kule Karatu dhidi ya Uganda, pia dhidi ya Senegal, na tukaishuhudia jana kwenye mechi ya ufunguzi. Performance ya Stars unaona ikivuka kiunzi ambacho kwa miaka mingi tangu tuanze kushiriki katika mashindano haya tumekuwa tukishindwa, kwa maana kuvuka hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua ya mtoano.
Hilo kwangu mimi halina shaka, kwa sababu ukiangalia, tusiangalie tu performance kwenye michezo hii ya CECAFA ya kule Karatu, tuangalie consistency ambayo Hemed Morocco amekuwa na timu ya taifa. Chini ya Morocco tumefuzu kwenye AFCON, kocha mzawa. Lakini ukiangalia kikosi, asilimia kubwa ya wachezaji, naweza kusema asilimia 95 ya wachezaji ni wale ambao wametuvusha kwenye AFCON. Kwa michuano hii ambayo tunayo sasa, na hasa tunacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, sizungumzii hatua ya makundi, nazungumzia tunaweza tukafika fainali, kwa sababu mechi zile za Karatu zimetupa picha kubwa sana kwamba tuna kikosi cha aina gani. Ukiangalia hata aina ya substitutes ambayo wamezifanya jana, unaona kabisa hizi substitutes zina malengo. Unajua kucheza na timu ya Burkina Faso, hii naweza kusema ni mechi ya tatu kwa wachezaji wa Tanzania. Ukiacha ile tulioshinda kwao, Erasto Nyoni alifunga goli kule Burkina Faso chini ya Maximo. Ni mechi ambayo no, nisema ni ya tatu, hapana. Hii ni mechi ya nne ukichukua na Kombe la Mapinduzi. Naomba nirekebishe hapo, kwa sababu Burkina Faso tuliwafunga hapa enzi ya Maximo, tukawafunga na kwao. Tumekuja kuwafunga kwenye Kombe la Mapinduzi. Na jana tumewafunga kwenye michuano ya mechi ya ufunguzi ya CHAN. Kwa hiyo naweza kusema kwamba usichukulie Burkina Faso kwa sababu tumeifunga hivi ni timu ya mchezo, ni kazi imefanyika. Wachezaji wamejituma, morali hali ya juu. Umeona wachezaji kama kina Clement Mzize, kile ambacho wanakideliver wakiwa kwenye klabu zao ndio wanachokideliver wakiwa na national team. Kwa hiyo mimi naipa Taifa Stars kwenye finali ya michuano hii.
Majuto anaipa nafasi kubwa Taifa Stars ya kufika fainali. Gazeti la Mwanaspoti mara nyingi limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mtazamaji wa Mwananchi Digital kupata kile ambacho unahitaji. Limekuwa likikata kiu ya michezo na burudani. Miongoni mwa stori kubwa ambazo zipo kwenye gazeti la leo ambalo liko mtaani pamoja na stori ya Mkenya apewa masharti Simba, lakini kuna vibe la CHAN, kile ambacho kilikuwa kinajiri katika mfumo wa picha. Miongoni mwa watu ambao walikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia ufunguzi wa mashindano ya CHAN, mbali na waziri mkuu kwa maana Kassim Majaliwa, lakini pia alikuwepo rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia alikuwepo Motsepe rais wa Kafu alikuwepo, tulimshuhudia kwa bahati nzuri upande mwingine kocha wa Yanga Romain Folz pamoja na watu wake wa benchi la ufundi akiangalia performance ya vijana wake. Tukibaki bado hapo hapo katika mashindano ya CHAN, kwa sababu heka heka bado zinaendelea, Wenzetu ambao tunaungana nao kwa pamoja kuandaa mashindano haya kwa maana ya Kenya watakuwa nyumbani kuikaribisha DR Congo. Lakini mechi nyingine Morocco ni dhidi ya Angola, Mauritania dhidi ya Madagascar. Majuto, tujikite kuzungumzia mechi ya Kenya. Kenya dhidi ya DR Congo.
Ni mechi ambayo naweza kusema ni ya mtego kwa majirani zetu wa Kenya ambao pia tunaandaa na haya mashindano ya CHAN, kwa sababu moja, DR Congo imekuwa na historia kubwa sana kwenye michuano hii ya CHAN, ukiacha ilivyotoa ubingwa mwaka 2009 kule Ivory Coast, lakini ni mabingwa mara mbili na imevuka kwenye hatua inayofuata ni mara nyingi, naweza kusema ni mara 7 wameingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Ni timu ambayo Kenya ni mara ya kwanza kucheza, lakini DR Congo imekuwa na consistency kwamba wamekuwa wakishinda mechi za ufunguzi, average ni goli 2-0. Sasa ukiacha tu ile ya mwisho 2020 ambayo ilitoka bila bila, lakini mechi zote za nyuma amefanya vizuri. Kwa hiyo nasema ni mechi ya mtego kwa sababu Kenya, wazungu wanaweza kusema wanaweza wakadefy their odds kwamba japo wanashiriki mara ya kwanza kwa njia ya kwamba wao ndio waandaaji, bado wanaweza wakaprove kwamba wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Nasema hivi kwa sababu Kenya kwa sasa imeadvance sana kwenye mpira na hasa kwenye ligi ya nyumbani. Ukiacha ushindani ule wa Gor Mahia, FC Leopard, kuna Polisi sasa hivi ambao nadhani kuna wachezaji ambao sasa hivi wamekuwa gumzo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, amini ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo japo wamepata pigo, kuna baadhi ya wachezaji kama yule Bajaba ameenda kuunga Simba, ameondoka akiwa kambini, lakini kocha Benni McCarthy naamini ameandaa kikosi ambacho kitafanya kile ambacho Wakenya, si Wakenya peke yake, na watu wakazi wote wa East Africa wanachokitegemea. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu hata juzi wakati wa Dina Gala Waganda walideclare interest kwamba katika mechi ya ufunguzi wa Taifa Stars wao watashangilia timu ya Tanzania, na kama ilivyo katika michuano hii, Kongo ni mmoja wa mshirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini si mwanzilishi. Lakini Watanzania wengi naamini wanaamini kabisa kwamba mechi ya leo kwa Kenya watakuwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini wana kazi ya kufanya kwa sababu Kongo wana wachezaji wenye vipaji katika ukanda huu wa ligi yetu. Hata hapa Tanzania unaona kuna wachezaji wengi wanatoka Kongo kuja kucheza hapa, wanakuwa na viwango vizuri sana. Kwa hiyo naamini Kenya wanaweza wakapindua meza dhidi ya DR Congo.
Ni kazi kwa Kenya, ni kazi kwa kocha Benni McCarthy ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa, lakini pia amekuwa na ufahamu wa mpira wa Afrika. Majuto Omar ambaye nilikuwa naye hapa kwa ajili ya kuchakatia yale ambayo yanaendelea kwenye CHAN. Mimi naitwa Elias Solomon, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha niseme asante, hadi wakati mwingine.